Not fair. This world is not fair at all. The devil himself is not fair. Ile kitu shetani anatufanyia kwa hii dunia is not fair at all. We just think the devil ati analetanga tu maugonjwa, analeta maaccident, analeta maafa. There are other things that we don't recognize na tunafaa tukuwa tunaziombea. This is what I'm talking about. Wakati uko single, the moment that you are single, the moment that you are single, shetani anakujanga anachukua watu wote wenye wako na probability ya kukupenda. Unaona? Tu mtu tote, hata tule tuko chini ya klasi yako, anachukua wote, anaenda na wao. Hmm? Tule tu mtu mademu anakaanga anasema, "It's not my type but okay, I can't mind, naweza mchukua mimi nijioshe akwe wangu, naweza muosha." Hadi yako kana kukataa. Kuna wengine maboi tunasemanga tuangalie tunasema jo, lakini acha nikwambie huyu ndio wife material. Sasa mchiki huyu kwa nyumba usiweke kadi mrembo, hata usumbuliwe na watu, hata utaibiwa na watu. Huyu mchukue umuoshe, umnini, umweke kwa nyumba akuwe wife material. Pia huyo bro anakuchapa blue tick. Shetani alishapita na yeye. Ma DM manze, hizo ma DM zinakaa desert, ziko empty. Hata kapicha ukipost unakula tu likes tuwili, unaenda unalala hivi. Shetani alichukua akaenda na wao. Nobody wants you. Hadi ma ex wako hataki kukusikia bro, hataki kukusikia hadi wanakutengenezea memes. Ma ex wanakutengenezea memes bro. Dating site kwa simu yako hazifanyi, zina hang. Oh my God, shetani is not fair at all. Eh? Alafu sasa my dear friends, unapata ka relationship kamoja tu, Mungu anakurushia kamoja tu, huwa ka relationship kamoja tu. Mnasonga one week, hata usiende mbali, one week bro, unaweza kuona dem umepost picha, unaona KRG liked your photo. Ah! Boy umepost picha, unaweza kuona Vera Sidika liked your photo. Ah! Unashinda what's happening, kidogo kidogo ma DM, ma DM, ma DM, ma DM inachapa one way, 2 weeks, relationship inafika one month, DM zinaanza kuingia. TikTok pale hivyo unaanza kutumia ma DM, Instagram ma DM, watu kwa WhatsApp wanaanza kutumia ku DM na ni watu hata hujui, wanakwambia oh, I was given your number sijui with by blah blah blah, oh sijui I've been admiring you, oh sijui I've been wanting to tell you this, oh hey, one month nakwambia wanaanza kuflock kuflock. So hiyo time shetani alienda akachukua watu the potentials, na mostly wanakwanga your class and above. Wale watu unaona wanasema hey, god damn, huyo anakaa vizuri lakini we binajiona kwa kio, huyo si type yangu, huyo sio class yangu, we, hapana. Huyo sasa shetani anawaleta akina wababas wanakuja kwa wingi, akina ma handsome boys wanakuja kwa wingi, tall dark and handsome wanaingia manzi, unaangalia ma profile picture hivyo, kone guy, mulikuwa wapi? Where were you? Lakini wangekuona because the devil alikuwa amewaeka. So shetani anakuletea wao. Wana vlog, wana vlog. My dear, birthday yako ni ya March. Unaanza kuishi happy birthday January. Unaanza kuulizwa utakula nini hiyo siku? What do you want for your birthday? My dear, weekend huwezi tulia. Weekend huwezi tulia. Why? Because mafomu unaitianga mafomu left, right and center. Eh? Even your besties wanaanza kukulink up, wanaanza kukulink up na watu ma potential. Oh, tunaenda bash West, tunaenda bash juu wapi? Eh, there's somebody I want you to meet. Shetani ashaleta. Hadi relationship yenye ulikuwa umeanza inapotea, mtu wako anakuambia na nilijua tu wewe hauko serious. Wewe unapenda kutembea tembea wewe. Wewe mimi nataka mtu serious wa kujenga naye maisha. Na si makosa yako. Ni kale ka shetani. Shetani wewe. Wewe shetani wewe. Unarudi soko roho safi. Ah! Ah! Pastor, tusaidieni. Mwacheni kuombea magonjwa sasa. Tuombeeni haka karoho ka huyu shetani sasa.